Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu jioni hii hapa leo. Tuanzie kule Afghanistan ambapo tunaambiwa kwamba watu takriban 20 wamepoteza maisha Afghanistan baada ya boti kuzama. Watu wasiopungua 20 wamekufa baada ya boti waliokuwamo kuzama wakati wakivuka mto mashariki mwa Afghanistan majira ya asubuhi leo hii. Mkuu wa idara ya mawasiliano katika jimbo la Nangarhar anakuambia kulikotokea mkasa huo, amesema boti hiyo ilizama kwenye mto unaokatisha katika wilaya ya Muhammadi Dara, na miongoni mwa waliopoteza maisha ni wanawake pamoja na watoto. Amesema chombo hicho kilikuwa kimewabeba watu 25 na watano pekee ndio wamenusurika. Hadi hivi sasa miili ya watu watano ndio imeopolewa, ikiwemo ya mwanamume na mvulana na mtoto wa kike mmoja. Afisa huyo amesema magari ya kubeba wagonjwa yametumwa kwenye eneo hilo. Hadi hivi sasa chanzo cha ajali hiyo bado hakijafahamika. Hayo yanatokea kule nchini Afghanistan. Twende Irani ambapo tunaambiwa kwamba mshirika wa Khamenei amejisajili kuwania uraisi. Kamanda wa zamani wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Irani aliyewekewa vikwazo na Marekani ni miongoni mwa wagombea waliojisajili kugombea nafasi ya urais iliyoachwa wazi baada ya kifo cha Ibrahim Raisi. Mahgani ambaye ni mshirika wa karibu kabisa na kiongozi wa juu wa Irani aliwaambia waandishi wa habari baada ya kujisajili kwamba anastahili kuwa katika nafasi hiyo hasa baada ya uzoefu wake wa miaka 45 katika ofisi ya rais na kiongozi mkuu. Spika wa zamani wa bunge Ali Larijani, gavana wa zamani wa benki kuu nchini humo Abdolnaser Hemmati ni miongoni mwa watu 12 waliojisajili kugombea nafasi hiyo. Hemmati amesema kikubwa atakachokifanya akipata nafasi hiyo ni kutumia diplomasia kuondoa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Irani na kuwa na uhusiano mema na nchi za nje. Juhudi zangu zote zitaelekezwa katika kufanya kazi na majirani zetu kutanua ushirikiano wa kiuchumi na nchi zote zinazoweza kufanikisha maslahi yetu ya kitaifa. Nitatumia pia diplomasia kuondoa vikwazo na kuwa na mahusiano na ulimwengu wa nje, alisema Hemmati. Baada ya usajili kugombea, watachujwa na baraza la viongozi la kidini. Hayo yanaendelea kule nchini Irani, mpenzi mtazamaji. Twende Israeli ambapo tunaambiwa kwamba Netanyahu atakiwa kuzingatia mpango wa kusitisha vita huko Gaza. Kiongozi wa upinzani nchini Israeli amemtolea wito waziri mkuu wa taifa hilo Benjamin Netanyahu kuzingatia mpango uliotangazwa na rais wa Marekani Joe Biden wa kusitisha mapigano Gaza. Lapid pia ametoa pendekezo la kuiunga mkono serikali iwapo washirika wa serikali ya Netanyahu wataukataa mpango huo uliotangazwa na Biden. Familia za mateka wa Israeli walioshikiliwa na Hamas wametaka pande zote mbili kukubali mpango huo wa kumaliza vita vilivyodumu kwa miezi 8 sasa, kutaka jamaa zao warejeshwe nyumbani, lakini Israeli imeendelea kusema kwamba masharti ya kusitisha mapigano lazima yatimizwe kwanza. Biden hapo jana ameelezea namna mpango huo wa hatua tatu wa kusitisha mapigano utakavyotekelezwa. Hatua ya kwanza itakuwa ni kipindi cha wiki 6 cha usitishaji mapigano ambacho kitashuhudia vikosi vya Israeli vikiondoka kwenye miji yote iliyo na watu wengi kwenye ukanda wa Gaza. Kisha itafuatiwa na hatua ya pili ya watu anakuambia inayojumuisha kubadilishana mateka wote wa wafungwa, na baadaye vikosi vya Israeli vitaondoka kikamilifu na mpango wa kuijenga upya nchi ya Gaza. Twende tukaangalia taarifa nyingine ambayo iko hapo hapo nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba ufunguzi wa kivuko cha Rafah kujadiliwa mjini Cairo. Wanasema maafisa wa Misri watakutana na wenzao wa Israeli na Marekani kesho Jumapili kujadili hatua za kukifungua tena kivuko cha Rafah ambacho ni muhimu katika kupitisha misaada ya kuelekea katika eneo lililozingirwa na ukanda wa Gaza. Televisheni ya Al Qahera ya mchini Misri iliyo na mawasiliano na maafisa wa kijasusi wa taifa hilo la Kiafrika ilimnukuu afisa mmoja ambaye hakutaja jina lake akisema kwamba Cairo inataka wanajeshi wote wa Israeli waondoke kati ya mpaka wa kusini pamoja na Gaza. Kivuko hicho kilifungwa tangu Israeli ilipokamata eneo hilo la Palestina mwezi Mei, hatua ambayo imepunguza utaratibu wa mtiririko wa msaada katika eneo hilo linalokumbwa na vita. Tangu wakati huo, Misri pamoja na Israeli zimekuwa zikilaumiana kuzuiwa msaada kuingia Gaza kupitia Rafah. Mamlaka za Misri zimekataa kushirikiana na Israeli ikiona ni bora kushirikiana na mashirika ya kimataifa au Wapalestina wenyewe.
Mpenzi mtazamaji, twende kule Ukraine ambapo tunaambiwa rais wa nchi hiyo amewasili Singapore kushiriki jukwaa la Shangri-La. Rais wa Ukraine Zelensky amewasili mjini Singapore kuhudhuria jukwaa la kimataifa la majadiliano ya usalama na kusaka uungwaji mkono wa kimataifa wakati Urusi ikiendelea kuishambulia nchi yake. Mwandishi wa habari wa AFP alimuona Rais Zelensky akiingia katika hoteli kutakayofanyika mkutano huo unaohudhuriwa na mawaziri wa ulinzi kutoka katika mataifa kadhaa duniani. Rais huyo wa Ukraine amepangiwa kutoa hotuba mbele ya jukwaa hilo siku ya kesho Jumapili. Zelensky amekuwa akifanya ziara barani Ulaya katika siku za hivi karibuni kuomba msaada zaidi wa kijeshi wa kupambana na mashambulizi kutoka Urusi. Rais huyo wa Ukraine amepangiwa kutoa hotuba mbele ya jukwaa hilo kesho Jumapili. Zelensky amekuwa akifanya ziara katika bara la Ulaya katika siku za hivi karibuni kuomba msaada zaidi wa kijeshi wa kupambana na mashambulizi kutoka Urusi. Ziara yake imekuja baada ya uamuzi wa Marekani kuondoa vikwazo kwa muda wa utumiaji wa silaha zake kushambulia eneo la Urusi, hatua iliyokaribishwa na Zelensky. Urusi imeonya hatua hiyo itakuwa na athari mbaya kwenye mzozo ambao unaendelea. Unafuatilia matangazo haya hapa jioni moja kwa moja. Matangazo haya hapa sisi tunachambua kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Turudi katika bara letu la Afrika tuangalie ambayo yanaendelea kule nchini Afrika Kusini, ambapo tunaambiwa chama tawala cha ANC kitahitajika kutafuta washirika wa kuisaidia kuunda serikali mpya baada ya kushindwa kupata wingi wa viti bungeni katika uchaguzi wa bunge uliomalizika siku ya Jumatano. Kushindwa huku kumetokea kwa mara ya kwanza ndani ya siku 30 ya utawala wa demokrasia nchini humo. Wanasema takribani ya asilimia 99 ya kura tayari zimeshahesabiwa na chama hicho, anakuambia kinachoongozwa na Rais Cyril Ramaphosa kimepata asilimia 40 ya kura, kikiwa kimepoteza sana kulinganishwa na uchaguzi uliopita wa mwaka 2019 kilipopata asilimia 57.5 ya kura zote. Wanasema kwa sasa chama hicho kitahitajika aidha kuwa na serikali ya mseto au kuvishawishi vyama vingine kuunga mkono Ramaphosa kuchaguliwa tena bungeni ili kumruhusu kuunda serikali ya wachache ikishirikiana na vyama vingine kupitisha bajeti na sheria nyingine bungeni. Katibu mkuu wa ANC amesema kwamba halmashauri kuu ya chama hicho kwamba itakutana kuamua hatua za kuchukua baada ya matokeo rasmi kutangazwa. Tukitoka huko Afrika Kusini, twende tukaangalia ambayo yanaendelea nchini Kongo, ambapo tunaambiwa kwamba DRC wanasema kesi mbili za kisheria zinaendelea baada ya jaribio la mapinduzi la Mei 19. Nchini DRC utaratibu wa kisheria unaendelea baada ya jaribio la kuhatarisha usalama lililotokea katikati ya mwezi Mei huko Kinshasa. Watu kadhaa walikamatwa katika siku zilizofuata na video za operesheni za kijeshi zilisambaa hata kwenye mitandao ya kijamii, lakini hadi hivi sasa viongozi wamekaa kimya kuhusu maendeleo ya uchunguzi wa tukio hilo la Mei 19. Kesi mbili za kisheria zinaendelea na zinaweza kusababisha, anakuambia, haraka kufunguliwa kesi. Utaratibu wa kwanza wa kisheria unahusu washambuliaji waliokamatwa baada ya jaribio la mapinduzi karibu wiki mbili zilizopita. Sasa anasema kwamba kuna takribani 40 kati yao, na kulingana na vyanzo vyetu walizuiliwa na idara ya ujasusi wa kijeshi Demprali ya zamani. Idara hii imewasikiliza watuhumiwa, kwa hiyo faili hiyo inatumwa kwa mwendesha mashtaka mkuu wa kijeshi. Mkaguzi mkuu anapaswa sasa kupeleka kesi mahakamani. Utaratibu mwingine ambao bado unahusishwa na matukio ya Mei 19 wakati huu, anakuambia unahusu madai yanayowalenga wanajeshi wa Kongo katika video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wanajeshi waliotambuliwa kuwa ni kikosi cha FARDC wakimpiga risasi mtu aliyewasilishwa kuwa ni mmoja wa washambuliaji. Kwa mujibu wa chanzo kilichoko karibu na ofisi ya rais kilichothibitishwa na afisa wa jeshi, watuhumiwa wa tukio hilo wametambuliwa, kutengwa na kukabidhiwa katika ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi. Bado kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya habari, watu hawa watajibu kwa madai ya kuhusika katika mauaji haya ya kikatili. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu jioni hii hapa leo, moja kwa moja.
Kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili, na tulikuwa tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie jioni njema.